One more time tupo na Kontawa ameshuka kwenye stage ya Tanzania Music Awards 2022 2023 zimefanyika hapa Superdome. Bwana Kontawa, bonge moja la show, hongera sana mzee wangu.
Bwana, shukran sana, shukran sana ise.
Target yako ya kuperform kwenye jukwaa kubwa la Tanzania Music Awards imetimia kama ambavyo ulikuwa umeplan?
Bwana, Mungu ni mwema, afu Mungu ana wakati wake wa kukufanyia maajabu yake. Unajua sikuwahi kuwaga nawaza kuna siku na mimi nitakuja kupanda kwenye majukwaa au jukwaa kama hili na mimi nikatumbuiza mbele ya viongozi, mbele ya watu ambao wako invited bila kiingilio kwenye sehemu hiyo, maana yake ni watu fulani maalum ambao kwa muda huo wameonekana wanafaa kuwa hapo. So mimi kwangu ni kitu kikubwa. Na nimejiandaa vizuri na mwisho wa siku nilichojiandaa nacho kimefanya kazi vizuri. So namshukuru Mwenyezi Mungu zaidi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru timu yangu kwa kuwa na mimi wakati wote, hatulali, tunakesha kuja kuwaza tunafanyaje ili mradi watu waweze kutuona. So kwangu hicho ni kitu kikubwa sana.
Kabisa. Umezionaje tuzo kwa ujumla?
Wa tuzo zina, mimi ndo mara ya kwanza naingia kwenye tuzo. Mimi binafsi naweza kusema sijui, sina experience kubwa kwa kuingia mara nyingi kwenye tuzo, lakini kwa hicho ambacho nimekiona mimi nimeona ni kitu bora sana. Ni kitu ambacho pia hata mimi kimenipa nguvu ya kuona kwamba kumbe ukipambana na ukihaso kwa jitihada kuu, jitihada zaidi, unaweza kupata matokeo mazuri. Yeah.
Labda kama msanii, kama rapper ambao unafanya muziki wa hip hop, ulitamani labda leo uondoke na tuzo moja, lakini mpaka sasa hivi, mpaka muda huu Kontawa, labda kipi ambacho unadhani kwako hakijawa sawa kwa mwaka 2020 chochote?
Mimi hali maisha yangu Mwenyezi Mungu ndo anapanga, basi kila kitu kiko sawa. No matter what. Sometimes Mungu akikukosesha kitu fulani au kama umekosa kitu fulani, Mungu anajua wapi pa kukupa. So mimi I'm okay. Kikubwa pumzi bado amenibariki nayo na binafsi sijakosekana, nipo kwenye vipengele, kuna vipengele kama viwili nipo hapo. So pia mwenyewe pia nakaa nasikilizia wakati wangu ufike, nione kwenye nominees zangu je imekuwaje, kama Mwenyezi Mungu ataleta baraka zake hapo. Raia pia wanaona vitu vinavyofanyika, so kama watakuwa mpiga kura kwa wingi, na imani tunaweza tukapata ushindi kwenye nafsi hiyo.
Nafasi ya Kontawa unaionaje kwenye game ya hip hop Tanzania?
Mimi nashukuru mashabiki zaidi kwa sababu wao ndo wanazidi kunipambania mimi kuniweka kwenye position nzuri, lakini pia mimi ni yangu ni kuona tunafanya hip hop inakuwa sasa inasikika kwenye karibia mataifa mengi tofauti tofauti. So mimi sitoacha kufanya vitu bora kwa sababu naamini kwenye kufanya kitu bora ndo unapata matokeo makubwa. So mimi nitajitahidi kila siku nifanye kazi kwa juhudi, kwa bidii, ili watu ni deliver vitu ambavyo ni bora, kuanzia kwenye mavideo, kuanzia kwenye audio, maisha yangu halisi ya kila siku, yani mtu avutiwe na mimi kwenye kila kitu. So hivyo.
Yeah.
Yeah.
Ni kweli kwamba Kontawa anaenjoy mahusiano yake mapya ya kimapenzi na Feza Kessy?
Mahusiano, sisi tuna mahusiano, kwani sisi tulisema tuna mahusiano jamani? Mbona kama mnanitafuta hivi? Maisha yanaendelea, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
I'm good. Tumefanya project imetoka, tumeona project kali, project sasa hivi iko trend namba 5. So sijawahi kukutana na bidada mwenye upendo kama yule, ana roho nzuri, ni Mnyamwezi mzungu. So najifunza vingi kutoka kwake. So ni mshikaji wangu sana ambaye mimi namkubali. Yeah.
Labda mashabiki ambao wanamuona Feza Kessy akiwa karibu na Kontawa na kutamani waone wakiwa kwenye mahusiano na wakitengeneza kitu cha pamoja ambacho labda kingeweza kuwafurahisha pia mashabiki ambao wanawapenda. Kwako Kontawa unawajibuje sasa hawa?
Mimi nafikiri tusubiri wakati utaongea. Unajua hii bwana, haya mambo wanavuga kuaga na ndaga haya. Shangala kutokea limetokea. So tusubiri wakati, kama vile roho na mioyo italiziana, basi tutapandisha vyuma. Yeah.
Kontawa na Feza Kessy lakini wanaishi nyumba moja hawa.
Yule ni mshikaji wangu. Yaani ni mshikaji wangu ambaye mimi namkubali sana.
Sasa ndo mpaka muishi nyumba moja Kontawa?
Hatuishi nyumba moja, mimi nakaa kwangu na yeye anakaa kwake. Sema tu mara nyingi sababu tunakuwa tuna story zinazofanana fanana kwa sababu yeye unajua ile Arusha fulani afu ana uji. Kwa hiyo mimi napendaga mapisi fulani wa vile kukaa nao karibu, kupiga nao mastori kwa sababu nakuwa na madini mengi sana. Kwa hiyo waga kuna vitu navipata kutoka kwake. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana tunakuwa tupo pamoja. Sasa lakini pia mwenyewe anapenda vibe yangu, so vibe kama zinagongana hivi. Kwa hiyo hivyo. Ila mara nyingi sana ushauri, mawazo au tunawezaje kuwa matajiri kwenye ulimwengu huu.